Mlale vizuri usingizi, wala msiwe na hofu.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Mazingira Mheshimiwa Dr. Teresa Huvisa wakati akizungumza na wanawake wa CCM na wananchi kandoni mwa ziwa Nyasa wilayani humo katika ziara yake ya siku 3 mkoani Ruvuma kufuatia hofu iliyokuwa imezuka kutokana na samaki waliokuwa wakifa na kukutwa wakielea katika ziwa Nyasa.
Taarifa kwamba kuna samaki walikuwa wanaogelea kuwa wamekufa. Unajua mali asili zilizo kwenye mipaka zina mgogoro, huwezi kujua mgogoro umetokea Malawi au umetokea Tanzania. Kwa hiyo utafiti, watu wangu mimi wanakuja Jumanne, wanaanza safari ya Jumanne. Mbunge wenu Captain Komba ni mbunge mahiri, shupavu na anawapigania usiku na mchana.
Katufurahisha sana wananchi au wanawake wa wilaya ya Nyasa kutokana na hii sokomoko ya ziwa Nyasa, jinsi samaki wanavyokufa ovyo. Kwa fikira zetu tulikuwa tunadhania pengine nchi jirani wametupa kombora pengine ni kutuingizia sumu, umeona? Alafu na wenzetu kule walikuwa wanahofia kwamba sisi pengine tumetupa vitu vya ajabu kutokana na hii mambo ya mipaka ziwa Nyasa.
Nikiripoti kutoka wilaya mpya ya Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.